Kutokujiandikisha kwenye daftari la makazi, kutokwenda kupiga kura tarehe 27. Makusudi, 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 kutokujiandikisha kwenye daftari la makazi, kutokwenda kupiga kura tarehe 27. Twendeni tukajiandikishe ili tuchague viongozi wetu. Ziara yetu na ndugu zangu wa shirikisho la bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi na ofisi ya mkuu wa wilaya, tunazunguka kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwahakikishieni uwepo wa usalama katika kipindi hiki cha uchaguzi, lakini kuendelea kuwasisitiza usalama barabarani. Jambo la pili, tuko katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu maafisa hawa, maafisa usafirishaji ni watu muhimu sana. Kwa kuzingatia majukumu yao, mara nyingi wamekuwa hawajitokezi kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Hivyo niwapongeze kwa siku hii ya leo, jana na wiki nzima kujitokeza mitaani kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana katika maisha yetu. Ni uchaguzi ambao unaamua maisha yetu, mustakabali wa maisha yetu huko tunakokaa. Unapokaa wewe ndipo unakwenda kumchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa. Mwenyekiti huyu wa serikali za mtaa ndio unakwenda kupata barua ya utambulisho mahala popote unapotaka utakapoipata. Utakapotaka kuanzisha biashara, mwenyekiti huyu ndio lazima akupe barua ya utambulisho. Lakini ukitaka kwenda kutoa dhamana kwa ndugu yako polisi au mahakamani, lazima uwe na barua ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lakini maendeleo yoyote lazima yaanzie kwenye mtaa ambao unakaa. Ukinunua au kuuza kiwanja au nyumba, ni lazima mwenyekiti wa serikali za mtaa au uongozi wa mtaa ushiriki. Lakini masuala ya usalama, ulinzi na usalama katika maeneo yetu, tunategemea kwa kiwango kikubwa wenye viti wa serikali za mtaa. Hata hapa Karume tunapofanya biashara, unamtegemea mwenyekiti wa serikali za mtaa akupe barua ya utambulisho uende mahala popote. Hivyo unaona umuhimu wa serikali za mtaa katika maisha yetu ya kila siku. Wito wangu kwenu, zimebaki siku 3 za kwenda kujiandikisha. Tutumie nafasi hii kwenda kujiandikisha wana Ilala na wana Dar es Salaam, ili tuweze kupata nafasi ya kuwachagua viongozi wetu watakaotuongoza katika kipindi cha miaka 5. Lakini tumie nafasi hii kushukuru vyombo vya habari ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanahabarisha jamii umuhimu wa kwenda kujiandikisha, na itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 kila mmoja ajitokeze kwenda kupiga kura. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wote tumpigie makofi rais wetu. Ameitenga siku ya tarehe 21 kama siku ya mapumziko ili Watanzania wana Ilala wapate nafasi ya kwenda kuwachagua watu wao. Hivyo bila hiana tujitokeze kwa wingi. Ili uweze kupiga kura hiyo ni lazima ukajiandikishe. Kuna ndugu yetu mmoja aliniuliza, mkuu wa wilaya, mimi tayari nilijiandikisha, nina kadi. Nikaambia hicho kichinjio sio kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kichinjio ulichokuwa nacho ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Hiyo kadi uliyokuwa nayo ya uchaguzi wa tume ni ya mwakani, uchaguzi mkuu. Uchaguzi wa serikali za mitaa unapata kibali cha kupiga ukiwa umejiandikisha kwenye daftari la makazi. Hivyo nendeni mkajiandikishe kwenye daftari la makazi kule mahala ambapo mnaenda kuishi. Zoezi hilo linaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wito wangu, twendeni wana Ilala kwa pamoja. Ilala ina watu wengi, Ilala ina wapiga kura wengi, tuko zaidi ya wapiga kura 1,077,000. Tunayo mitaa zaidi ya mitaa 159. Hivyo twendeni wote tukajiandikishe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sote kwa pamoja twendeni tujitokeze tukajiandikishe. Awi? Awi? Maksudi maksudi. Naniua. Maksudi maksudi. Kuto kujiandikisha kwenye daftari la makazi, kuto kwenda kupiga kura tarehe 27. Maksudi maksudi. Maksudi maksudi. Kuto kujiandikisha, kuto kujiandikisha kwenye daftari la makazi, kuto kwenda kupiga kura tarehe 27. Twendeni tukajiandikishe ili tuchague viongozi wetu. Asanteni sana wafanyabiashara kwa kusikiliza.
KM Online TV.